Hivi sasa kuna watu wengi hujinasibu na usalafi na hali ya kuwa si katika hao. Hujinasibu na usalafi na hali ya kuwa wao si katika hao, na wamekuwa wakali sana wanapoambiwa kwamba wewe au nyinyi si katika wale, wanakuwa wanapiga kelele nyingi sana kwamba wametolewa. Kwani uliingia mpaka uwe sasa umetolewa umo? Sasa ukiujua ni nini usalafi ndio utajua kwamba huyu alitolewa au hayumo kabla. Alafu je, kuna kutolewa au mtu hujitoa mwenyewe? Hivi kuna mtu anayeweza kumtoa mwenzake katika Uislamu akapatia kwamba kuanzia leo wewe nimekutoa, haumo kwenye Uislamu, na wewe pia haumo, wewe haumo kwenye Uislamu? Kuna mtu ana mamlaka hayo? Hakuna mwenye mamlaka hayo. Lakini je, yule akitoka akafanya mambo ya kumtoa katika Uislamu, mtayasoma, mtasomeshwa hapa na Sheikh Abu Hashim Abdul Qadir Hashim hafidhahullah ta'ala, atakuja kuwasomesha kitabu Nawaqidhul Islami, mambo yenye kuuchangua Uislamu. Kwa maana kuna mambo mtu akiyafanya basi anakuwa amejivua mwenyewe, ashauvunja Uislamu wake. Kwa hivyo inapozingatiwa baada ya hapo sasa kuna vigezo fulani vikikamilika, anakuwa huyu si Muislamu. Kwa hiyo hao wengine pengine wakafanya tu kazi ya kutangaza kwa kufanya hivi, huyu si Muislamu, ameritaji, lakini lazima vigezo vya haki vitimie, vigezo vitimie katika hili. Kinyume cha hivyo itakuwa sio haki. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa na haki kwamba ni kama vile tuko katika mchezo fulani hivi, na mmoja yeye kazi yake kutoa red card tu, wewe out na wewe pia out. La, hakuna utaratibu huo. Kwa kitu cha msingi cha kukizingatia ni kuujua kwanza ule usalafi ni nini. Ukishajua kwamba ni nini, ndio utajua kwamba aha, kama usalafi ndio huu na masalafi ndio hawa, basi kumbe huyu hayumo kabla yapo, si kwamba katolewa, yeye hayumo.